To a top story this hour. At least 6 people have been killed after suspected gunmen ambushed a passenger vehicle in Bia Awayon village in Mandera East, Mandera County, Saturday. Reports indicate that the vehicle was traveling from Mandera town to Arabia town when it came under attack. Several other passengers sustained injuries during the incident and were rushed to hospital for treatment as security officers launched investigations into the deadly attack. KTN's Daniel Kariuki reports.
Saturday morning at Bia Awony around Arabia area in Mandera County, a passenger minibus was ambushed by unknown gunmen. The matatu had been hired by a group of 12 relatives to take them to Arabia town near the Kenya-Somali border before the ambush.
Saa 6:40 tulipata ujumbe ya kwamba kuna gari ambalo ilikuwa inaenda Arabia kutoka hapa Mandera. Hiyo gari ilikuwa imekuwa hired na familia, ilikuwa inaenda kwa maombi kule Arabia. Kufika Omarijilo Center, kuna mtu alijitokeza kutoka kwa msitu.
The journey was cut short when gunmen emerged from the bushes and opened fire. The gunmen killing 6 instantly and injuring others. Among the 6 killed were 5 men and a woman.
Watu sita saa hii wako katika hospitali ya Mandera Referral, watatu wako na nafuu kiasi, wako stable, in a stable condition. Wale wengine watatu wako in a critical condition, kwa hali mahututi, lakini wanahudumiwa na madaktari.
Tutahakikisha kwamba wale wameletwa hapa watapata huduma muhimu sana ya hospitali.
Tumeweza ku dispatch multi agency security team, officers wa KDF, officers wa GSU, officers wa RDU na NPRs ambao mpaka saa hizi wako katika hiyo eneo kuweza kuhakikisha ya kwamba wale wauni ambao walitekeleza hii kitendo wanapatikana.
It is not yet clear who the attackers were.
Nataka kusihi watu wa Mandera wawe calm, kwa sababu we have enough officers on the ground, na bila shaka na ushirikiano wa raia tunaweza kupata hawa majangili.
Meanwhile, authorities are yet to release identities of the victims as investigations into the attack continue. Daniel Kariuki, KTN.
And President William Ruto's government has unveiled a finance